Matunda ya kuliwa bila kupikwa. Kwa hivyo fawakihu kathira, matunda mengi. Na hii inaonesha kuwa matunda ni muhimu kwa binadamu. Mwenyezi Mungu mpaka kuyafanya zawadi peponi, basi ni kitu kimoja muhimu sana. Lakini kuna watu hapa duniani hawali matunda mpaka waambiwe na daktari, kwa ubakhili wao, mpaka andikiwe na daktari kula machungwa kwa wingi. Tunasema daktari kaniambia nile machungwa. Ah, siku zote machungwa yapo yake huli, mpaka uambiwe na daktari. Hii balaa yake. Mwingine hali ndizi, hali papai, mpaka ambiwe na daktari. Kumbe matunda ni kitu muhimu katika maisha yetu, usisubiri kuambiwa na daktari, ndugu yangu. Tena wanasema wataalamu, yale yanayoingia kwenye msimu usiyaache. Ukija msimu wa machenza, piga machenza. Ukija msimu wa maembe dodo, piga dodo. Ukija boribo, piga boribo. Ikija nyonyo, piga embe nyonyo. Ikija embe ng'ong'o au embe sakua, piga embe sakua. Umenifahamu? Kinachoingia katika matunda, we onja kidogo, kula. Zikija shokshoki, piga shokshoki, pata kidogo, kwa sababu yana faida katika mwili, na ndio maana Mwenyezi Mungu kayapanga aje katika msimu ule. Yakija madoriani, piga madoriani. Kuna mengine yanapatikana mwaka mzima, lakini kuna kipindi yanakuwa mengi na kuna kipindi yanakuwa kidogo. Kuna mengine hayawezi kupatikana mwaka mzima, yana kipindi chake tu. Wa fawakihu kathira, na matunda mengi. Wa minha, na kutokana na hayo, taakuluna, mnakula nyinyi. Kutokana na hiyo mitende, kutokana na hiyo mizabibu, kutokana na hiyo matunda, nyinyi mnakula, inapatikana lishe. Na mwanadamu anaweza akaishi kwa matunda tu, lakini hawi na nguvu. Kwa mfano, ikawa anakula tende tu, anakula zabibu tu, anakula mapera tu, anakula mapapai tu, ndizi tu, maisha yake yote ataishi, lakini atakuwa kama kima, kama ngedere, kwa sababu ngedere ndio kula yake hiyo nyani, Anakula hayo tu. Ingawa nyani anakula mpaka mahindi na mihogo, yule nyani anakwenda zaidi. Na ukikishtukia kinyesi chake mahala, unaweza kusema cha binadamu, anakunya kama sisi yule. Namna moja unaweza kusema kapita balaa gani hapa kuacha mzigo, kumbe nyani kaacha mzigo. Lakini unaweza kuishi kwa kula matunda tu, lakini utakuwa umepungukiwa na protini sana. Nyama, hujanywa maziwa, hujala mayai, hujala samaki, hujala kuku, unakuwa dhaifu, huna nguvu, lakini unaweza kuishi kwa matunda tu. Wa shajaratan, na pia Mwenyezi Mungu anautaja mti vile vile, ameuanzisha Mwenyezi Mungu ile fa ansha'na lakum bihi jannati min nakhilin wa anabin lakum fiha fawakihu kathiratun wa minha taakuluna wa shajaratan. Na mti vile vile tumeuanzisha. Kuna mti maalum Mungu anautaja hapa, takhruju min turi, unatoka kwenye bonde Saina la Sinai, ndo asili ya mti huo, unatoka kwenye bonde la Sinai. Bonde la Sinai liko baina ya Misri, Israeli na Syria, ndio bonde la Sinai kubwa. Sisi tuna vibonde hapa vidogo vidogo, bonde la kweli kweli, bonde la Sinai linaingia nchi karibu nne. Maana nafikiri sijui kama haligusi Jordan, haligusi Palestina, Israeli na Syria. Ziko nyingine haigusi, lakini inaingia nchi zaidi ya moja. Syria linafika, Misri linafika na Israeli linafika. Kubwa sana bonde hilo. Na huko ndo mti huu unapatikana sana. Unaweza ukaota maeneo mengine, lakini katika bonde hilo inaonekana unapatikana sana. Washajarata, na mti takhruju min turi, unatoka katika bonde Saina la Sinai, ndo alikopewa Nabii Musa utume, ndo kwenye Jabal Tur. Watini wa zaituni wa turi sinin wa hadha albaladil amin. Bonde la Sinai linajulikana katika historia na lipo, na watu wamepigana sana kwenye bonde hilo kwa miaka na miaka, kwa migogoro, lakini sasa angalau kumetulia. Tambutu biduhni, unaota kwa mafuta, unaota kwa mafuta. Hapa pana maneno mengi yalisemwa zamani na sasa, lakini kwa muhtasari wako waliotafsiri tambutu biduhni kwamba unaotesha mafuta, huo mti unatoa mafuta, na kweli mti huo unatoa mafuta. Lakini wengine wakasema tambutu biduni, unaota kwa mafuta, kwamba hapo panapoota mti ardhi yake ina mafuta. Unaota kwa mafuta, wakolosema unatoa mafuta kama vile nazi, kama vile chikichi zinatoa nini, alizeti.
Inatoa nini? Mafuta. Ndio ile zaitu zaituni, wanasema huu ni mzaituni, na yale ndio mafuta ya zaituni, ambapo mafuta ya zaituni licha ya kuwa yanatumika kupikia vyakula na nini, lakini pia ni dawa. Tena mpaka katika mambo ya kiroho mafuta ya zaituni yanakuwa ni nini? Ni dawa. Hata katika baadhi ya imani za dini nyingine wanachukua mafuta ya zaituni wanachanganya na kitu wanaita mafuta ya upako. Wenyewe wanaita mafuta ya nini? Ya upako, ya kuondoa mapepo wabaya sijui na nini, lakini ndio haya mafuta ya zaituni. Na wao wanayasafirisha, wanayatengeneza na nini, lakini ni mafuta ya zaituni. Sasa tambutu biduni, yanaota kwa mafuta. Wengine wakatafsiri yanasababisha mafuta, yanaleta mafuta, lakini wengine wakasema yanaota kwa mafuta, maanake ni kwamba mahala ilipo miti ile lazima ardhi yake iwe ina manini? Ina mafuta. Na ndio eneo ambazo yamechimbwa mafuta sana ni maeneo ambayo mizaituni inaota. Kwa hivyo ule mzaituni unakuwa ni ishara ya kwamba pana mafuta hapo. Ni kama sisi watu wa pwani, ukiona ardhi ina miamba miamba, pwani, kwenda pwani kuna miamba miamba, utasema huko hakukosi pweza. Kwa sababu pweza anaishi sana kwenye nini? Kwenye mapango mapango na miamba miamba. Ndio maana wale Waswahili wakasema kama mvuvi wa pweza tutakutana mwambani. Kama unaikumbuka zamani, kama mvuvi wa pweza tutakutana mwambani. Imekuwa ni methali ya Kiswahili, kama mvuvi wa pweza tutakutana mwambani, maanake kama wewe kweli unaweza mambo, tutakutana huko kunakohusika. Ndio maana yake. Kwa hivyo ukisema Kiswahili kama mvuvi wa pweza tutakutana mwambani, yani kama wewe unaweza mambo tutakutana huko kunakohusika, ni kuone kama unayaweza. Kwa hivyo penye miamba katika bahari hapakosi pweza, na penye miti hii ya zaituni hapakosi nini? Mafuta. Hiyo ndio tafsiri ya pili ambayo mmeona inaelekea zaidi kuliko ile ya kwanza. Tambutu biduni, inaota kwa mafuta miti hii, yaani kule chini kuna rutuba ya mafuta, ndio kunasababisha ile miti ifanyeje? Ije juu. Mnajua nyewe kama kuna miti inaimarika sana kwa kinyesi. Ukitumia mbolea ya kinyesi kuna miti inaimarika haraka. Mnajua miti gani? Tambutu bilmavi. Manake kama ukitumia kinyesi inakuja juu haraka haraka. Mbilingani mmojawapo, mchicha vile vile. Ukitumia kinyesi unakuja juu haraka kuliko kutumia mbolea mengine yote. Kwa hivyo inaota kwa vinyesi haraka zaidi. Na hii tambutu biduhni inaota kwa mafuta, yani mahala penye mafuta inaota haraka haraka zaidi na kuimarika. Ndio tafsiri ya pili ambayo tunaiona inafanana kuliko ile ya mwanzo kwamba inaota kwa mafuta, maanake inatoa mafuta. Almuhimu zote ni tafsiri na hatuko kwenye mashindano ya kisheria, ni swala la utafiti. Anayeridhika atachukua, asiyeridhika anaacha. Tumefahamiana eh? Sababu ni mambo ya kufafanua tu. Wasibghin lilakilina, na ni mchovyo kwa wanywaji, kwa walaji, na ni mchovyo kwa walaji au mchuzi, ukipenda sema mchuzi. Sibghi ni mchovyo au mchuzi, yaani watu wanatengeneza mchuzi kwa ajili ya hayo matunda, huo mti wenyewe peke yake unakuwa mchuzi, kama tui. Kwani tui haliwi mchuzi wa nazi eh? Tena ukizidiwa sana huna hata kitoweo, ndio hilo tui tu linatiwa chumvi na bizari lile likakorogwa, watu wakalia wali wakaondoka. Kwa watu tuliopita kwenye maisha magumu tunajua hiyo tui peke yake linaweza kufanywa mchuzi. Ndugu yangu, ngoma ikiwa ngumu, kwani ujea ni nini? Sio matumbo ya samaki eh? Si yanatoa mafuta yale, yanapikwa yale, yakachemshwa, yakatiwa na limau na pilipili na chumvi, watu hao wanaondoka, mchuzi tayari. Dome duvi kati ya duvi kidogo kusaidia, basi ngoma imekwisha, watu wanakwenda, tui linakuwa mchuzi eh? Bwana, ugali wa mbaazi kwa tui utaondoka sana eh? Jazakallah khair. Unaona anazungumza kwa uzoefu bwana mkubwa, kapita kwenye ulofa huyu. Kipita kwenye ulofa unakuwa na akili kweli kweli. Maana unayajua yale maisha na ngoma inapokuwa ngumu. Au alizeti nyewe hamfanyi mchuzi kule? Alizeti haifanywi mchuzi peke yake, au inatiwa na kitu? Haiwezi kufanywa ikatiwa bizari na chumvi na pilipili ikawa kwa ulofa ikawa mchuzi, au mpaka utie na kitoweo eh? Mafuta yanatumika moja kwa moja. Ndio nakwambia hata yale mawese yani mafuta ya chikichi ndio hayo hayo wanayachemsha, yakianza kupata moto wanarushia maji, Yanatoa moshi sana, inatoka ile carbon. Alafu ikimalizika wanatia tu pilipili, wanatia kidogo na bizari na chumvi, wanakoroga, wanalia ugali, wanalia wali. Ndio hiyo hiyo ngoma wakizidiwa. Sibghi ni mchuzi, lilakilina kwa nani? Kwa walaji. Ngoma ikikaa vibaya. Sasa kama una ng'onda, una nyama kavu, una uduvi, una dagaa tena, unarumagia, unamimina kidogo hivi, ngoma imetoka. Maskini keshalala huyo. Apata kula, kapona. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema sibghin na mchuzi. Hapa tuna utafsiri nini? Mchuzi. Lakini asili yake ni mchovyo au ndio ile sibghat Allahi. Wa man ahsanu min Allahi sibghatan. Ule ni upako au mchovyo. Hatutumii neno zaidi upako kwa sababu linatumiwa katika dini nyingine. Wa sibghin, basi na mchuzi, lilakilina kwa walaji. Tui lake linafanywa mchuzi kwa watu ambao wanakula. Ni wala nyie mnafanya mchuzi wa korosho, ile ni chokochoko ya korosho. Inakuwa ni nini hiyo? Mnazisaga korosho au mabibo au ni mafuta yale tu ile, unaona yale yale, halafu mnatia na kitu chochote. Wakati mwingine kama hali ni mbaya ndio ile na chumvi na bizari, unaona haya. Na watu wa korosho wana uzoefu huo nao tu ndo lile lile sibghin. Kwa hivyo ndo hapa basi mzee mnalihitaji kwa kinyumbani lile niko nini chokochoko. Sasa wasibghi lilakilina na chokochoko kwa walaji Achimenengule kumeja nchale, ukitema nchale, ukimungunya pia nchale. Unaona bwana, kila mahala pana uzoefu wa namna hii. Qur'ani inazungumzia dunia na maisha ya watu, dunia na maisha ya watu. Basi wasibghi lilakilina, na mchovyo wa mchuzi kwa walaji. Hakusema kwa wanywaji, kasema kwa walaji, maanake kuna chakula ambacho wanatumia kuchovyea, kama ni ugali, kama ni muhogo, kama ni nini, ndio wasibghi lilakilina. Na mimi na huyu balaa tunajua kwamba muhogo wa nazi hata kama hujapata kitoweo, ukishapata na chai unaondoka tu tayari, mchuzi wake ndio momo ndani ya nazi, ngoma inakunyanyua. Bakhili kama hakuna kishuka mmoja. Haya.